Mimi nafikiri kwanza kabisa, japo inawezekana nitakuwa naangalia upande tofauti na wengine wanaosema, lakini nitawalaumu TEF kidogo, kwa sababu najiuliza kwa kama mliambiwa mimi nisije nije pale, swali la kwanza, kama mkuu hakutaka niwepo kwenye hichi kikao, sababu yangu ya kuwepo ni nini? Nitaanza kwa kutoa mfano wa hili jambo lilivyotokea kutokana na kuanzia siku ya Jumamosi, Jumamosi Tanga. Mheshimiwa Rais siku moja alizungumza kuhusu yeye kuwa dereva wa roli ambalo anaendesha kwa na anaongoza na watu wamejaa nyuma na kuna kelele nyingi nyuma. Mimi nafikiri sisi wote hapa, TEF, mkuu wa mkoa na watu wote wengine, sisi ni wote tuko nyuma kwenye lori, sisi ni abiria wote kwenye lori. Dereva wetu Mheshimiwa Rais ndiye anaendesha kule mbele. Kauli ile ya kutuita na kutuambia bana yamalize, mimi naitazama kama dereva ambaye anaona kuna watu nyuma, inawezekana wanapiga kelele na usumbufu wao unawezekana ukasababisha yeye kupoteza njia. Hilo halina swali professionally katika kuamua kusema unajua nini, professionally hili jambo halina mjadala, lazima liishe. Kwa kauli hiyo moja tu inatokana na dereva anayetuongoza sisi. Sisi nyuma tunaoishi, inawezekana kwa kondakta ambaye mara nyingi ni mteule au ni mwajiriwa wa dereva, si ndio? Akagombana na abiria sisi tulioko huko nyuma. Huo ni ugomvi binafsi wa kwetu sisi. Ukifika mahali huo ugomvi ukawa unasumbua na kufika kwa dereva, ndio anasema jamani, hebu acheni vurugu huko nyuma, mimi nashindwa kufanya kazi yangu. Na mimi ndio nimeitazama katika hiyo hali kwamba haimati sana huku nyuma. Kiukweli hatuko sawa, hatuko sawa kwa sababu kwanza TEF kama TEF haijawahi kutafuta nafasi ya kuzungumza na kusikiliza upande wangu. Deo Balile kama makamu mwenyekiti alikuja kama mjumbe wa kamati na anajua upande kabisa story ilivyokuwa. Kwa hiyo ikisema kwamba kuna upande mmoja tu kama alivyosema mkuu wa mkoa wa hii hadithi ilivyokuwa, sio kweli. Sisi tunajua upande wa mtu kama makamu mwenyekiti, yeye wa TEF, lakini alikuwa mjumbe wa kamati iliyoteuliwa, whether inatambulika au haitambuliki. Swala ni kwamba sisi ni abiria wa kawaida, tunapokuja kuhojiwa na mtu ambaye tunaambiwa ni authority, tunasema kama ilivyokuwa. Kwa hiyo TEF haiwezi kusema kwamba ilipokuwa naongea na mkuu wa mkoa haikuwa imepata upande wa pili. Upande wa pili ulikuwepo. Mkuu wa mkoa anajua sio mara moja mara mbili, anasema hili jambo halikuripotiwa, limeripotiwa polisi Oysterbay. Kwa hiyo sisi hatuna mahali pengine pa kuendelea kutangaza, na kama nilivyosema mimi kwenye interview pale, mimi sina sababu ya kuendelea kulisema. Nafuata taratibu, taratibu ni kuripoti polisi, taratibu ni kuripoti kwenye kamati iliyokuwepo, basi ndio shughuli yangu ilivyokuwa, wanafanya kazi. Ndio maana hata juzi cha kwanza kilichotokea baada ya Mheshimiwa Rais kusema alichosema ni mimi kumpigia mwenyekiti wa TEF, kwa sababu professionally nisionekane na kwenda tofauti, kwamba umesikia lile lile, kimsingi ni agizo, lakini nisionekane naenda kinyume na TEF inapokwenda. Hebu nipeni ushauri nifanye nini? Professionally tusimame kwenye upande huo ambao ulikuwa. So haimati sana, narudia kusema haimati kabisa, whether ataomba msamaha au hataomba msamaha, haimati. Swala ni kwamba professionally kama tunamsumbua dereva anayeendesha, ni lazima sisi tutulie huku nyuma na kazi ziende. Hilo lazima tunalifanya, lakini hatutaki kulifanya bila TEF kuwa mahali ambako lilipokuwa na msimamo wa TEF ukasimama, na TEF kama TEF isiseme imelitazama na kugundua hakuna tatizo, kuna kosa. Vinginevyo TEF kama organization itakuwa imefanya kosa kubwa sana kuandika statement ya kusema tumfungie kwa miezi mitatu. Kumbukeni sio Clouds iliyosema. Kumbuka Clouds haijawahi kutamka mahali pa kusema kwamba jamani, naomba vyombo vingine viingie kwenye hili. Waliofanya ni TEF. Kwa hiyo walitumia misingi ipi ya wao kusema vile ghafla leo wafike mahali pa kusema walikosea? Walikosea kwa sababu gani? Lazima warudi leo wafikirie wao katika msimamo walichokisema, walizungumza kutokana na reference ya kitu gani. Kuna nini kinachoshindikana unapokutana na organization kubwa yenye heshima kama TEF ya kumuita mkuu wa mkoa ukamuita na mimi tukazungumza sehemu? Kwani ilikuwa lazima tufanye press conference hapo? Swali la kwanza kubwa nilikuwa najiuliza, kwa nini tunaenda kwenye press conference hatujazungumza sisi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimekutana naye Tanga mara tatu mara nne baada ya pale hatukuzungumza, tulikuwa tuna nafasi ya kuzungumza.
Kwa nini sikuzungumza naye na kuzungumza ya mambo? Kwa sababu nilisema nisiingilie watu wa TEF wamefanya nini, wamezungumza nini, wamefika wapi. Nisionekane mimi nafanya maamuzi yangu kivyangu. Lakini haina maana kutukutanisha kwenye chumba wakati TEF kama TEF yenyewe haijui hata pande mbili ya hili jambo limekaaje. Kwa hiyo tutasimama tu na TEF kwa sababu professionally ndio chombo chetu. Lakini lazima ukubali hata na professional tunaosimama nao, mmekosea kwenye hili. Mmekosea kwa sababu hili jambo mmetakiwa kulizungumza na kulitatua nje. Tunapokuja hapa ni kutamka kwamba kutokana na yule dereva aliyetupa maagizo, kiongozi wetu ambaye anatuongoza sisi, professionally we need to help kufanya kazi za maendeleo za nchi hii. Personally, kwa sababu Makonda anasema mimi na yeye ni marafiki. Yes, ni marafiki, lakini pia Makonda ni mdogo wangu sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mtu ambaye nifikiri mdogo wangu sana pia, hiyo ni personally, ni nje. It has nothing to do with the professional etiquette ya kulimanage hili jambo. Haya ni mambo mengine kabisa. Whether ataniomba radhi, whether asiniombe radhi, hayo yatabakia kuwa ni mambo ya kwetu.
Au utaomba radhi.
Professionally tutafanya kazi, umeelewa? Haimati. Haimati kabisa hayo mambo mengine ya kwetu ya binafsi. Lakini professionally tukisimama kama taasisi, kama media house, kama sisi mkusanyiko wa media houses na wahariri ambao ndio viongozi wa content katika media, ni lazima tuwe tunasimama vizuri ili next time panapotokea kitu kama hii kunakuwa na precedent ya maana ambayo watu wanaweza kuifuata kwamba hili lilitokea tukafanya hili, hili lilitokea tukafanya hili. Hicho ndio ambacho tulikuwa tunaomba. Kwa mimi nilikuwa naomba sana kwamba hili jambo la whether fulani is right or fulani sio right, whether we like it or not, someone was not right, ndio maana kulikuwa na adhabu. Sasa kama kinachotokea hapa ni kwamba tunatengua adhabu iliyokuwepo labda kwa sababu ya kamati ya rufaa au mazungumzo yaliyofanyika, hiyo liwe jambo lingine. Lakini I don't believe TEF kama chombo iliweka adhabu kwa sababu ilikosea. Naamini iliweka, lakini imefika muda wa adhabu kuitoa. Sasa whether kuna kuomba msamaha au kutoomba msamaha, it doesn't matter. Swala ni kwamba TEF imeamua kuondoa hii adhabu kwa sababu muda wake umepita. I think hiyo ndio nani yake ilivyokuwa.
Asante Mr. Ruge. Na.